Yes, tuko na songwriter, mimi naweza kumuita hitmaker. Ngoma yangu pendwa kwake Rudi ni ngoma ambayo ilinihamasisha hata mimi pia nikaweza kupata mwanamke kupitia ile ngoma. Kwanza nimsifie, ni msanii mwenye uandishi mzuri sana Killy. Mambo vipi?
Poa sana bro.
Hongera bro.
Shukrani sana.
Hatua zako bro naziona, naona harakati zinaenda poa sana. Lakini mimi ni ngoma yangu pendwa sana Killy. Rudi. Tuipe kwanza story kidogo ya Rudi. Japo ni way back na ni nyimbo ambayo imefanya mengi sana huko nyuma. Rudi ni nyimbo gani kwa Killy?
Rudi ni nyimbo ambayo kiukweli nyimbo ambayo ilinitambulisha kwa Watanzania. Watanzania walinionea kupitia Rudi, waliona kwamba kuna kijana anaitwa Killy na anafanya mziki, pengine anaweza kuja kufanya vizuri baadaye. Yeah.
Okay, na safari ikaanzia pale, moto ukawa mkubwa sana, watu wakakuelewa zaidi pale. Killy, umepitia njia nyingi sana na leo nilikuwa nakufuatilia kwenye baadhi ya interview nyingi, nilikuwa nakusikiliza ukizungumza hatua zako. Ni kijana mpambanaji sana. Huenda kuna mtu yuko mtaani anajiuliza maisha ya Killy kidogo kwa ufupi, ungeweza kumdokeza ni Killy ni kijana wa aina gani, ana hatua zipi na amepambana kiasi gani?
Killy ni kijana mpole ambaye anapenda kufanya kazi kwa bidii, asiyependa dharau, kwa sababu yeye ni mtu ambaye anaheshimu kila mtu. Ni kijana ambaye anapambana, pambania karia yake ili kesho na kesho kutwa na yeye aweze kufika mbali, kuwa mkubwa hivyo, na mimi na yeye anataka kusaidia familia yake hivyo.
Okay. Nilisikia kwenye zungumzo moja ambalo ulikuwa unalifanya kwenye interview kwamba haukuwa na mkataba na Ali Kiba na kipindi huko Kings ulikuwa unafanya The Family. Tumeelewa sasa hivi muziki umekuwa na hela sana Killy, na watu wengi wanaheshimu karia yao. Karia yako ilikuwa inaheshimika kwa watu wa nje pia walikuwa wanaamini kwenye kazi yako. Why hukuweza kuiheshimisha kwenye maandishi?
Hasa swala la maandishi ni swala la management yenyewe lingeamua, yani management wangeamua tusaini mkataba tungesaini, kwa sababu si nilikuwepo, lakini pale hakukuwa na contract. Kwa hiyo hata umeona, ndo maana hata kutoka haikuwa ngumu, ni swala tu la kufikisha, ilikuwa swala tu la kufikisha taarifa kwa CEO kwamba tunataka ku move on, lakini swala la mkataba ni swala ambalo wao wenyewe as a management wangetaka mkataba uwepo tungesaini, lakini sasa sisi tulikuta hamna, hakukuwa na mkataba, yani hakukuwa na hizo, yani hiyo situation ya kusainishana mikataba. Tulikuwa tunafanya kazi tu kama as a brothers, kwa sababu tulikuwa tunafahamiana pia muda mrefu hivyo.
Okay, lakini kuna maisha ya Killy, kuna familia ambayo inamwangalia Killy, watoto na vitu vinginevyo. Kesho na kesho kutwa Killy amedondoka kwenye kazi zake ile, familia ilitakiwa ifaidike. Hii haikuwa kwako ngumu?
Haikuwa ngumu kwa sababu unajua hayo mambo ya mtu fulani akidondoka au ni mipango ya Mungu. Mungu ndo anajua. Sisi tunakuwa tuna focus zaidi kwenye wakati huu ambao tunafanya kazi, lakini haikuwa kwa ubaya pia. Nafikiri mkataba haikuwepo, lakini sio kwa ubaya, ni situation tu ambayo zilikuwepo pale, labda pengine mikataba ingekuwepo baadaye, labda unajua zile, lakini kila kitu kwa sababu kilikuwa kiko poa na tulikuwa kwa sababu tunafanya kazi wote fresh. Ingekuja swala la mkataba lingekuwepo, lakini sasa halikuwepo.
Okay, watu wanajiuliza kuondoka kwako hakukuwa tu kwa sababu ya maslahi ambayo huenda Killy alikuwa anahitaji. Ulikuwa mkubwa sana. Ya, huenda Killy alikuwa anaona ukubwa huu niliokuwa nao na hichi ninachokipata huenda baadaye nitakuja kuchekwa. Wacha nitafute nafasi nyingine ya kuweza kupambana.
Uondokaji ule haukuwa kwa nia mbaya, ulikuwa ni kwa sababu tu ya kutafuta riski. Sisi ni binadamu, tumeumbwa hivyo kutafuta riski ili tuweze kuishi. Kwa hiyo haukuwa uondokaji ule haukuwa kwa ubaya, ulikuwa ni uondokaji tu ambao kutaka kuendeleza karia yangu, nione, nijaribu, kwa sababu unajua kwenye maisha ni lazima uwe na moyo pia wa kujaribu, usiwe muoga. Kwa hiyo mimi nilitoa uoga nikaweka pembeni, nikasema nataka tu kujaribu nione kaeka za mziki ziko vipi sasa nione. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo tu, lakini sio kwamba eti kwa sababu kulikuwa kuna kitu kibaya ama tuligombana, hamna, hatukuwahi kugombana, hatukuwahi kutupiana maneno mabaya. Ilikuwa tu ni situation ya kwangu mimi binafsi, niliamua tu ya.
Okay, love inaendelea lakini baina yako na brother.
Kabisa. Alafu inaendelea, hata tukikutana tunacheka, tunafurahi, na tushai kuonana pia sehemu tofauti tofauti, sio mara moja, tunaongea, tunacheka, hamna shida kabisa, yani tuko poa kabisa.
Okay, watu sasa wanasema yani wana connect dot. Killy alianza mwenyewe, alisimama vizuri sana. Why Killy akiingia kwenye makundi au akiingia kwenye lebo anakuwa hana muda mrefu wa kusimama kama akiwa anasimama mwenyewe?
Kiukweli record label zina changamoto zake, sio record label tu peke yake.
Kitu chochote kina lazima kitakuwa kina changamoto. Kitu chochote kina advantage na disadvantages pia. Kwa hiyo yani haikuwa yani sio kwamba I mean sio kwamba labda pengine ilikuwa yani labda kuna labda kwa sababu ya matatizo fulani kwenye record label, umeona, labda kwa sababu labda kuna vitu labda tofauti, umenielewa? Mimi kule nilitoka kwa wema tu vizuri kabisa. Vijana wenzangu hata tukionana tunasalimiana, hakuna ubaya wote, ila mashabiki ndo wanakuwa sometimes wanatengeneza vitu fulani tofauti tofauti ambavyo sio wasanii kiukweli sometimes hatupendi, hatufurahii, kwa sababu sisi wenyewe wasanii hatuna ubaya, lakini mashabiki unakuta wanaongea vitu tofauti tofauti. Kiukweli mashabiki wa Tanzania pia wanabidi pia sometimes wajirekebishe na wawe mashabiki ambao kidogo nao wana upeo, wasiwe kama mashabiki tu ambao hawana upeo, wanaongea tu, inakuwa sio sawa, wanakuwa wanatuharibia mahusiano yetu sisi wasanii. Umeona, kwa sababu unakuta wasanii hatuna matabaka, hatuna ugomvi, lakini wao mashabiki wanatengeneza matabaka, wanatengeneza wasanii waonekane kama wana ugomvi wakati haiko hivyo. Oh, ndio hivyo.
Okay, dakika chache tu hapo umeingia na meneja, tulishoot ka short clip tu tuone je, wadau wanaomfuatilia Killy kwenye mitandao wanamwangalia kwa namna gani. Sasa hivi ile clip ina watu wengi sana na comment zimekuwa nyingi sana muda unaingia kwenye interview. Tumeona pia una ukubwa wako. La ulipotoka kwa Harmonize watu walitarajia kuona kitu ukikizungumza kwamba huenda ukazungumza kwa ubaya, lakini Killy ulinyamaza kimya. Leo hii tumepata nafasi kupitia online TV, tunataka utuambie sababu zipi zilikupelekea kwa Harmonize kutoka.
Kwanza Watanzania wanatakiwa wajue na mashabiki wa Killy wanatakiwa wafahamu kwamba mimi nilitoka kwa I mean Konde Gang ndo aliterminate mikataba. Sio Killy wala sio Chidi. Wala sio Angela wala sio mtu yoyote, ni Konde Gang wenyewe ndo aliterminate mikataba. Kwa hiyo ile situation ya wao kuterminate mikataba, mimi sikuipokea kwa ubaya. Nilipokea tu kwa wema kwamba pengine kijana mwenzangu anataka labda ku start from the beginning, kuanza upya lebo, labda kusaini wasanii wengine wapya, umeona, kwa namna moja ama nyingine. Unajua yeye ndo mwenye, ndo owner, huwezi kumpangia. Yaani ukimpangia wewe ndo utakuwa unakosea. Kwa hiyo mimi sikuichukulia kwa ubaya, nilichukulia ni kitu cha kawaida kama situation nyingine yoyote inaweza kutokea kwenye kampuni nyingine yoyote. Kwa hiyo hakukuwa kwa ubaya. Yeah. Kwa hiyo wao wenyewe ndo waliterminate, sio yani Killy hajawahi kusema kwamba anataka kutoka, wala Chidi hajawahi kusema anataka kutoka, wala Angela hajawahi kusema anataka kutoka.
Okay, kuna tetesi zozote labda mlizipata before ya kuterminate mkataba?
Hapana, kwa sababu tulikuwa tuko busy na kazi, ni tuliitwa kwa vitu tu vikasimama, tukaenda kwenye kikao ndo tukakuta.
Moja ya posti ambayo mimi naikumbuka kabla ya mikataba kuterminate, Harmonize aliposti na Jembe ni Jembe aliposti kwamba kuna baadhi ya wasanii watagraduate. Ile kauli ilibaki kwenye vichwa vya watu kwamba hao walikuwa kwenye chuo wanasomea mziki Konde Gang, sasa wamefaulu wanaenda kuhitimu.
Si kugraduate pia, hiyo ni kugraduate pia, kwa sababu unajua kwenye marecord label haya tunajifunza pia vitu vingi tofauti tofauti. Tunajifunza vitu vingi ambavyo pengine mimi nilikuwa sijui kitu fulani au nilikuwa nakijua ila pale nimekijua zaidi. Umeona? Kwa hiyo walivyosema kwamba wamesema
Kuna baadhi ya wasanii watagraduate.
ku graduate, yeah, it's okay, ni sio kauli mbaya, ni kauli nzuri tu kwa sababu kugraduate ni kitendo cha kuvuka. Yeah, kwa hiyo ni kama tumevuka tu kwa sababu tumetoka sehemu moja, sasa hivi tuko wenyewe. Kwa ni the same tu, sio kauli mbaya.
Okay.